Ndugu mgeni rasmi wa mashindano yetu haya ya Jimbo Cup msimu wa 8, ndugu yangu Mwakitinya, viongozi wote mloko jukwaa kuu, itifaki imezingatiwa. Tumshukuru Mungu kwa fursa ambayo tumeipata leo tunapokwenda kuhitimisha mashindano yetu kwa msimu wa 8. Tumeanza tangu walivyosema mwezi wa 8 tarehe 18, lakini leo asubuhi tulikuwa na jogging ambayo ilijumuisha makundi mbalimbali ya jamii wakiwemo joggers wa Mwanza makundi kama 8, lakini walikuwepo machinga, wasanii, bodaboda na wengine ambao walikuwepo wameshiriki hapa. Yote hiyo ni katika kuunga mkono wiki ya vijana inayoendelea, kwa sababu mwaka huu Ilemela na mkoa wa Mwanza ndio wenyeji wa uzimaji mwenge. Kwa hiyo kwa sababu watu wanataka kukusikia wewe, lakini kama ulivyosikia risala, michezo hii toka tumeanza hakuna mwaka unapita bila kutoa vipaji na timu zinachukua wachezaji hapa. Nadhani wakati katibu anaongea amekutajia orodha nzima akiwemo Kevin John, kuna Kevin mwingine na ambaye amekwenda nje, lakini kuna watano ambao wako katika majaribio nchi za nje. Unayo kumbukumbu sahihi. Sasa nikuombe kabla ya kutoa zawadi, walau useme neno kwa umati huu, tukizingatia ni mwaka wa uchaguzi pia, lakini tuna sherehe zetu za mwenge, lakini pia kuwatia moyo kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akihamasisha kwa kutoa pochi ya mama. Sasa kama kule anatoa pochi ya mama, sisi huku tunaibua vipaji. Mama Samia oye! Karibu sana uongee na wadau.
Dr. Samia oye! Mwanza oye! Hebu naomba nione mikono wanaoipenda Tanzania, naomba mweke mikono juu namna hii. Wanaoipenda Tanzania na Watanzania wote naomba weke mikono namna hii juu. Tanzania oye! Dr. Samia oye! Ndugu zangu wapendwa, vijana wenzangu na wananchi wa mkoa wa Mwanza, hasa Ilemela, kwanza niwape salamu za mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kiupekee anawapenda sana ndugu zangu wa Ilemela na yuko tayari kuendelea kuwatumikia kwa kuwa ameanza kuwatumikia katika mambo mengi kadha wa kadha. Kama mnazipokea salamu hizi, ninaomba mpokee kwa makofi mengi ya salamu za Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini salamu zingine za Dr. Samia Suluhu Hassan, anatamani kama vijana wake na kama wananchi wake wa Mwanza tuendelee kutunza amani katika taifa letu la Tanzania, kwani amani tulionayo ikitokea siku tumeipoteza, hatuna nchi nyingine ya kwenda isipokuwa nchi yetu ya Tanzania. Lakini vile vile tuendelee kuibua mambo kadha wa kadha ambayo yaliyo mazuri katika taifa letu la Tanzania. Ndugu wa Tanzania wenzangu na Wanailemela, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu mama yangu Angeline Mabula kwa hili analolifanya katika mwaka wa 8 huu. Amekuwa akitimiza haya mashindano na katika kutimiza huku amekuwa akiibua vipaji mbalimbali. Mimi nimeisoma risala yenu hii hapa na nimeona ni kwa namna gani kuna watu wako Marekani, kuna watu wako Ubelgiji na kuna watu wako timu mbalimbali. Michezo ni ajira, michezo ni afya, michezo ni connection, watu kukutana na kuendelea kuibua mahusiano na watu kuishi na kuwa vizuri. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa hilo, na hasa vijana wengine wanaoendelea na mwaka huu na miaka mingine wawe na uhakika wa kuendelea kuibuliwa vipaji vyao. Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akipambana katika sekta ya michezo kuhakikisha anavutia na hasa pochi ya mama katika michezo mbalimbali, na huku Ilemela tumekuwa tukiibua vipaji. Lakini sambamba na hivyo tumeona michuano ya AFCON mwaka 2027 pia tumekuwa wenyeji. Hili ni kubwa sana katika taifa letu la Tanzania. Tuendelee kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani anatupenda wanamichezo na anatupenda wananchi wa Ilemela, hasa wananchi wa Mwanza. Hebu piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini ndugu zangu, mmesema uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 Ilemela tunaanza tulipoishia. Niendelee kuwapongeza Katika kata 19 pamoja na mitaa yote 171 ni mitaa ya kijani, mitaa inayomilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Na hii ni kwa sababu gani? Tunatamani kushinda kila wakati kutokana na katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 5 inazungumza malengo ya Chama cha Mapinduzi itakuwa ni kushinda. Hatutaki kushinda ili tukae chini na ushindi wetu. Tunataka kushinda ili tuendelee kuwasaidia Watanzania katika shida na changamoto wanazopitia. Kwa hiyo kama miaka iliyopita tunasema mitaa yote na kata zote ni za kijani na za Chama cha Mapinduzi, nyinyi mmesema 2024 uchaguzi wa serikali za mitaa mnaanza pale mlikoishia na mjipigie makofi. Lakini ndugu zangu na ndugu wananchi wenzangu, tunayo wiki ya vijana ambayo inaanza tarehe 8 mpaka tarehe 14. Katika wiki ya vijana kuna mambo mengi kadha wa kadha, na mheshimiwa mbunge ametueleza tumeanza jogging asubuhi, na hii tumeifanya katika Jimbo Cup kuhakikisha kwamba naendelea kuiunga mkono wiki ya vijana. Wiki ya vijana kutakuwa kuna mambo mengi kadha wa kadha, ikiwepo midahalo ya miaka 25 ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pamoja na mambo mengine, ninaomba vijana wenzangu wote mlioko hapa muweze kuhudhuria ili kuja kusikiliza ni kwa namna gani na chachu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tumekuwa tukiendelea kuifanyia kazi na tunaenda nayo katika miaka hii 25 na miaka mingine inavyozidi kwenda huko mbele. Lakini kubwa zaidi, tunapokwenda kwenye kilele kuhitimisha mwenge wetu wa uhuru wa kitaifa, tunaufanyia katika wilaya ya Ilemela, na Dr. Samia Suluhu Hassan anakuja kuhakikisha tunahitimisha katika wilaya yetu. Sisi kama vijana wa Kitanzania wa Mwanza na Ilemela, shughuli yetu kuu ni moja tu, kujihakikisha tunajitoa kwa wingi kwenda huko ili tuende kuendelea kumuunga mkono na tuweze kuujaza uwanja. Ni kwa nini tunafanya hivi? Ni kutokana na kazi kubwa na nzuri ambayo amekuwa akifanya, kuleta miradi mingi na kuleta mambo mingi, na muweze kupiga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wapendwa, Mwenge wa Uhuru na mambo mawili: uchaguzi pamoja na kutunza mazingira. Tuendelee kutunza mazingira katika wilaya yetu ya Ilemela. Tuendelee kupanda miti kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa vizuri, makini na mahiri kabisa. Lakini katika uchaguzi wetu wa serikali za mitaa, tuwachague viongozi watakaoweza kutuwakilisha kwa namna zote zile. Tumesema mwakani ni jiko mafiga matatu: diwani, mbunge pamoja na rais. Lakini mwaka huu 2024 tuna moto ambao tunaweka kwa ajili ya kuchochea, ambao ndio chaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Baada ya kuyasema hayo, niseme ninawapenda sana watu wa Ilemela. Endeleeni kuwa watu wema siku zote, endeleeni kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan siku zote, kwani Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana, anawahitaji sana, yuko tayari kuendelea kuwaongoza mwaka 2025 mpaka mwaka 2030. Dr. Samia oye!